Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea darasa yetu Kitabu Risalatu-l Mu'aawana, ndiyo ukurasa wa 31 fasulu ya katikati hapo, ambao ni leo baada salati aljuma iliyoafiki na tarehe 14 Agosti, ambao ni sasa na mwezi 24 Dhulhijja, mfungo tatu sisi watu wa Kipwani. Allahumma salli wa sallim ala sayidina Muhammad salatan tukhrijni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhimu innaka ta'lamu wa la na'lamu anta al-alamu al-ghuyub. Nawaitu ta'aluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa al-intifa' wa fawidha amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma tasal barakati nabina Muhammadin sayyidi sallam wa barakati maladhina wa sheikhina wa qudwatina al-alama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Faslun, ndio. Wa alaika bilhubbi fillah walbughdhi fillah, jilazimishe kupenda kwa ajili ya Mungu na kuchukia pia kwa ajili ya Mungu. Wa alaika, jilazimishe bilhubbi, kupenda fillahi, walbughdhi fillah, na kuchukia kwa ajili ya Mungu. Fa innahu min awthaki urali imani, ni katika kipogo, min awthaki maelezo, ni katika kilicho madhubuti, urali imani, kipogo cha imani. Min awthaki urali imani, ni katika kipogo kilicho madhubuti. Kipogo simokijua fundo leo unalofunga au ile kambo kimfunga mbuzi kule mwisho swatia fundo kule kukaza kama kufuli, umeelewa? Ni kipogo kilicho madhubuti. Sawa jamani, Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, afdalul amali, bora ya ibada zote, alhubbu fillah, ni kupenda kwa ajili ya Mungu, walbughdhu fillahi ta'ala, na kuchukia kwa ajili ya Mungu. Wa alaika bilhubbi fillahi, jilazimishe kupenda kwa ajili ya Mungu, walbughd, na kuchukia, fillahi, kwa ajili ya Mungu. Fa innahu min awthaki urayil imani, ni katika kipogo kilicho madhubuti cha imani, kipogo kilicho madhubuti cha imani. Min awthaki urayil imani. Wakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, afdalul amali, bora ya matendo, bora ya ibada, alhubbu fillah, ni kupenda kwa ajili ya Mungu, walbughdhu fillah, na kubughudhi kwa ajili ya Mungu Taala. Fa idha ahbabta alabda, utakapompenda mja, almutia, mja mwenye kumtii, lillahi likaunihi mutia, ukampenda kwa kuwa ni mwenye kumtii Mungu. Mimi nampenda yule ustadhi mashallah kwa kumpenda Mungu, mimi nampenda yule sheikh kwa ajili ya kumpenda Mungu, sio akupenda kwa kuwa handsome, sio hayo. Wa abghadta al-abda al-asi, na ukamchukia mja aliyeasi, lillahi, kwa ajili ya Mungu, likaunihi asia, kwa kwamba ni mwenye kuasi, la ligharadhin akhar, si kwa makusudio mengine. Wamchukia msanii si kwamba yule msanii ni afanyaje, umchukie kwa ajili ya Mungu, hapo sawa, hakuna neno. Fa anta mimman yuhibbu fillahi wa yubghidu fillahi hakikatan, utakapokuwa kwa hivyo umempenda huyo mutii kwa kutii kwake kumtii Mungu, na umemchukia huyo mubghidhu nini asi kwa kuasi kwake, sawa. Wewe ndo umependa fillahi na ndo umechukia fillahi hakika ni kwa hakika. Tuelewana? Narudia, fa idha ahbabta al-abda al-muti'a lillahi, utakapompenda mja mwenye kumtii Mungu, ukampenda likaunihi mutia, kwa kuwa huyu mtu atii Mungu, ni imamu, ni shehe, ni mwalimu, ni mswalihina tu, ni mwanafunzi mele vizuri, ni mchaji Mungu tu, ukampenda kwa kuwa ni mutii, anamtii Mungu, sawa. Tusubiri jawabu. Wa abghadta al-abda al-asi, ukamchukia mja anayemuasi lila, kumwasi Mungu, huyo msanii, huyo mwimba tarabu, likaunihi asi, kwa kuwa anamuasi Mungu, la ligharadhin akhar, si kwa mambo mengine, sijekuwa una wivu naye, umeelewa, akajifanya wamchukia kwa ajili ya Mungu, Mungu pia hakujua ndani ya moyo wako. Fa anta mimman, ukiwa hivyo wewe ni miongoni mwa ambao yuhibu fillah, kama utapenda kwa ajili ya Mungu tu na utachukia kwa ajili ya Mungu tu, sawa, na utakuwa pia wabughdi fillah hakikatan, kwa hakika. Sasa failam tajid fi nafsika mahabbatan li ahli alkhairi li khairihim wa karahati li ahli shari li sharrihim fa'lamu annaka dhaifu liman, endapo Lam tajid fi nafsika, hautakuta katika nafsi yako mahabbatan, kupenda li ahli lkhairi, kuwapenda watu wa kheri, li ghairihim, kutokana na kheri zao wanazozitenda. Sawa. Pia hautakuta wakarahata, na kuchukia, li ahli shari, kuwachukia watu wa shari, li sharihim, kwa shari zao. Fa'lam, jua, annaka dhaifu liman, kwamba we ni mnyonge wa imani. Hakuna maradhi yanayokusumbua kwamba we ni mnyonge wa imani, huna imani iliyokamilika. Sawa. Wa alaika bisuhbati al-akhyari wa itizal al-ashrari. Wa alaika bisuhbati al-akhyar, jilazimishe kusuhubiana na watu wema. Sawa. Pia wa alaika wa itizal al-ashrar, na kujitenga na watu waovu au watu wa shari. Hiyo wao tutufishe wa alaika kama itawezekana. Wa alaika bisuhbati al-akhyari, jilazimishe kusuhubiana na watu wa kheri, alafu wa itizali al-ashrar, itakuwa nzuri, bora tutufishe kwenye hapo akhyar, umeelewa? Wa itizali al-ashrar, na kujitenga na watu wa shari. Wa mujalasati salihina, umeelewa vizuri? Pia jilazimishe na kukaa na watu wema. Wa mujanabati dhalimin, na kujiepusha na madhalimu. Mtu raha yake akakae maskani tu na watu wanaotukana, watu wanaomuasi Mungu, watu wanaovuta masigara mabaya, majibangi, wanaokula mirungi, ndio raha yake, ndio mjini huo. Si mjini, ni upumbavu tu. Wakale salatu wasalam, kwani kuna maskani nzuri kama kukaa na mkeo nyumbani? Maskani nzuri, mkeo apite pite na kijigauni cha kuonya pale, waona raha. Ambwa jitu hilo la nyumbani kwake saa 9 za usiku, akapata mtu amsaidia, anza kulalamika. Sio mpumbavu, enda saa 9. Sasa vijana wakusaidia sasa, wewe kakae tuko saa 9 ule mirungi huko. Watu wengine madhambi mwingine mayasababisha wenyewe kwa uzembe wenu, kwa kuiga tu. Haya, wenda wa mwanangu, alafu waje saa 9 za usiku ulale. Maana yake nini? Usingeoa basi ukasubiri uolewe wewe basi. Maana utaki kuoa wewe. Wakale salatu wasalam, amesema Mtume shwake juu rehma na amani, amrul mar'i, jambo la mtu, ala amri dini khalilihi, jambo la mtu, tabia ya mtu, ala amri dini khalili, iko juu ya tabia au jambo la mpenzi wake, mwandani wake, rafiki na rafiki. Falyanzur ahdukum, na atazame kila mmoja wenu, man yukhalili, nani anamfanya rafiki. Kisubiana na watu wabaya, naye utakuwa mbaya tu mwisho wote. Maana ndio tabia, tabia zinaiga, umeelewa? Wakala alayhi salatu wasalam, amrul mar'i, jambo la mtu, tabia ya mtu, ala amri dini khalilihi, iko juu ya tabia ya rafiki yake, mwandani wake. Falyanzur ahdukum, na atazame mmoja wenu, man yukhalil, nani anamfanya rafiki. Marafiki wengine ni mtihani shekhe, ni balagha shekhe. Maana kwani wafikiri atakushikia fimbo na rafiki yako? Ni kule kukutia ila tu. Bwana Idi mshamba, bwana Idi, yani bado mpaka leo na mambo ya kijijini tu Idi bwana. Idi chukua fegi, piga fegi Idi bwana Idi. Idi yule kaishika. Ona rafiki amtia waibuni eti, amtia ushambani. Anajishika Idi naye. Kesho Idi ni bora zaidi wa kuivuta kuliko huyo mwenzie. Ndio inavyokuwa maskani. Hakuna chochote. Wakale salatu wasalam, aljalisu swalihu khairu min alwahda. Upo mwalimu Idi? Mpambe swahib, umeelewa? Swalihi mwema ni bora min alwahda, kuliko kukaa peke yako. Walwahda, na kukaa peke yako, khairu shafi min aljalisi su, kuliko rafiki muovu. Utaenda ukazime majipikipiki ya watu huko utafute mitihani. Ni marafiki tu. Na ungekuwa na marafiki wala usinge kukuta. Mwanaelewa? Lakini acheni, nyinyi mmekuja kutoka kwenu kusoma. Rafiki mzuri ni yule anakuambia twende tukasome, huyo suhubiana naye. Lakini yule akwambia tusisome tukae, achana naye, si mtu mzuri, ni ibilisi, ni sheitani huyo. Kama waweza kumbadilisha wewe mbadilishe, huwezi muepuke, kaa pekeo, waambie huna rafiki, una choyo, una roho mbaya, kuda dadeki, afadhali hivyo. Wala mjua anna mukhalatata ahli alkhairi wa mujalasatihim, kwamba kuchanganyikana na watu wa kheri na kukaa nao, tazrau fil kalbi mahabbata alkhairi, kunazaa katika moyo mahabbatul khairi, kunazaa nini? Mapenzi ya kheri. Anna mukhalatata ahli alkhairi, kwamba kuchanganyikana na watu wa kheri, sawa, wa mujalasatahum, na kukaa nao watu wa kheri, tazrau, kufanya hivyo kunapanda fil kalbi mahabbatal khairi, kuipenda kheri. Pia watu inu, na kunasaidia ala amali bi, juu ya kuitenda hiyo kheri.
Watuin, na kunasaidia ala alamali bihi, kuitenda hiyo kheri. Sawa jamani, eh? Kama anna mukhalatata ahli shari, kama vile kwamba kuchangana na watu wa shari, wa mujalasatahum, na kukaa nao, takharusu, kunapanda fil kalbi hubba shari, kuipenda shari, wa hubba al-amali bi, na kupenda kuifanya hasa hiyo shari. Kwa nini ukakae na watu wabaya? Sisemi kila maskani ni mbaya, ziko maskani nzuri za kheri, hazina matatizo, kakae maskani hizo. Tuko pamoja eh? Haya. Wa aidha man khalata qauman wa asharahum, na vile vile mwenye kuchanganyikana na jamaa, wa asharahum, akatangamana nao, ahabahum, umeelewa vizuri, atawapenda dharuratan, kwa lazima. Wa aidha, na vile vile man khalata qauma, yoyote atakayechanganyika na jamaa wowote, wa asharahum, akatangamana nao, akafungamana nao, hapana budi ahabahum dharuratan, atawapenda kwa dharura, kwa lazima. Ndio maana yake. Haiwezekani kila siku twakutana hapa afu hatupendani, tuna mioyo ya vipi kwa sisi? Manaelewa? Hata huyo mwanamkasi ni ile kumuona muona ndio utampenda, utaenda kumposa umuoe. Ingekuwa umuoni wala usingempenda, ungempendaje? Wala humjui. Sawaun kana aghyaran, ni mamoja alichanganyikana watu bora, au ashiraran, au watu waovu. Walmaru ni hadithi na mtu maman ahaba fi dunya wal akhirah. Walmaru, na mtu maman ahaba, atakuwa pamoja na yule aliyempenda, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Ndivyo ilivyo. Kama Mustafa ulishirikiana vizuri na Mwalimu Idi ukamjali hapa duniani, basi akhira inshallah atakwenda kuwafufua, mtakuwa pamoja na mwalimu wako Idi. Wa alaika, jilazimishe birahmati lilibadi, kuwahurumia waja, wa shafakati, na kuwafanyia pole, kuwafanyia upole, ala khalqillah, kuwafanyia upole viumbe wa Mungu. Wa kun rahiman, iwe ni mwenye huruma, shafika, mwenye mbazi, sawa. Alufan, mwenye kuzoea watu, wa maalufa, na mwenye kuzoelewa na watu. Iwa ni alufa, mwenye kuwazoea watu, wewe wawazoea watu. Maalufa, mwenye kuzoelewa wewe na watu, maana wewe wapenda kuwazoea na wao watapenda kukuzoea, ndo maana yake eh? Wahadhari an takuna fadha, ogopa kuwa ni fedhuli, ghalidha, msusuavu wa moyo. Wahadhari, ogopa an takuna fadha, kuwa ni fedhuli, ghalidha, ni msusuavu wa moyo, au fahisha, au mwenye mambo mabaya, jafian, mwenye roho mbaya. Ni kitu kibaya, si kitu kizuri, sawa. Umeme umekatika nafikiri eh? Waka alayhi salam, inama yarhamullah, kasimenginevu anawahurumia Mwenyezi Mungu, min ibadihi, katika waja wake, arruhamau, wale wenye huruma eh? Inama yarhamullah, kasimenginevu Mungu anawahurumia, min ibadihi, miongoni mwa waja wake, arruhamau, wenye huruma eh? Waman la yarham, yule ambaye hahurumie, la yurhamu. Waman la yarham, na yule ambaye hahurumii, naye la yurham, naye hatahurumiwa. Sawa. Wakale swala almumin, muumini mzuri, alufu ni yule mwenye kuwazoea watu, alufu anawazoea watu, awazoesha watu, awapenda, awakurubia, awatendea kheri. Maalufu, mwenye kuzoelewa na watu ni mrahisi watu kumkurubia, kumuomba, kumtaka msaada. Wala khaira fi man, wala hapana kheri kwa muumini ambaye la yaalafu, yeye hawazoei watu, wala yuulafu, wala hazoelewi na watu. Yeye mwenyewe hawazoei watu, wala yuulafu, wala watu nao hawamzoei, hazoeleki, tabia zake ngumu. Manaelewa lakini eh? Wakala alayhi salam, almumin, muumini bora, alufun, ni ule mwenye kuzoea watu, maalufu, mwenye kuzoelewa na watu. Sawa. Wala khaira fi man, wala pana kheri kwa muumini ambaye la yaalafu, yeye mwenyewe hawazoei watu, hawapi watu fursa ya kumzoea, wala yulafu, wala hazoeleki. Mwanaelewa? Lakini watu hata wakataka wamzoea hapatikani, hawezekani, ni jeuri, fedhuli, msusuavu. Sawa. Wa alaika bitalimi ljahilin, jilazimishe kuwafundisha wajinga. Wa alaika bitalimi ljahilin, Jilazimishe kuwafundisha wajinga. Wa irshadi dhalin, na kuwaongoza wenye kupotea. Wa irshadi dhalin, na kuwaongoza wenye kupotea. Wa tadhkiri lghafirin, na kuwaawidhisha wenye kuafilika. Hiyo ndio suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahadhari, ogopa, antada dhalika, kuyaacha hayo. Kailan, kisha mbona kijisababu wasema kaila, hala kusema inama yuallimu wa yudhakiru man yamal biilmihi. Mela vizuri, kasimenginevyo anafundisha anawidhisha man, yule ambaye yamalu, anaitumia biilmihi. Wa ana lastu kadhalika, mimi sio shekhe, kwani nikafundishe? Kwani nihadharishe? Kwani nielekeze? Eti mtu ni sababu hii hapo nyumbani kwake watu wana tabia mbaya, mimi sio shekhe, mimi sikusoma, siajui mambo hayo. Basi kusema pia uwezi, una mdomo mbona wala maharage kila siku alokula sukari na nazi, haiwezekani. Sawa. Asema wadhar antada dhalika, ogopa kuacha kuelekeza watu, kufundisha watu, kwa kailan, hali ya kusema ukijitolea sababu. Inama yuallimu wa yudhakiru, akasimenginevu anafundisha na awidhisha mani yule ambaye yaamalu biilmihi, anaitumia elimu yake. Mwenzangu ana mistari ya kuitumia bwana. Wa ana lastu kadhalika, na mimi si kama hivyo. Hiyo sio sababu eh? Au inni lastu bi ahli liirshadi, mimi si mtu katika watu wa kuongoza. Inni au asema au inni au mimi, hakika mimi, lastu bi ahli liirshadi, mimi si katika ahli wa kuongoza. Liannahu min ahlaki akabiri, asema hiyo ni katika tabia maelezo za watu wakubwa. Asema usiseme hivyo ukasema lianahu, kwa kwamba kuongoza watu, min ahlaki akabiri, ni katika tabia za watu wakubwa, mashehe, mawalii. Mbona naambiwa mimi, wala mimi siko daraja hizo. Sio maneno. Wa hadha kuluhu talbisu mina shaitani, huko ni kutatiza anakokutatiza shaitani. Wa hadha kullu, hayo yote talbisu ni kutatiza, mina shaitani, kunakotokana na shaitani. Fa ina taalima wa tadhkiri, hakika kufundisha na kuwawidhisha, min jumlati la amali bililmi, ni katika jumla mela mzuri ya kuitumia ilmu. Wal akabiru, na watu wakubwa mawalii mashehe, swaru akabira, wamekuwa ni wakubwa, illa bifadlillah, isipokuwa ni kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu, ni kwa kutaka Mungu, sio usogora wao, sio ufundi wao. Mwanaelewa? Lakini nirudie hapo, umeeleka vizuri. Wala amalu bitaatihi, vile vile wakatumia kumtii Mungu. Wa irshaduhum, na kuongoza kwao ibadallah, kuongoza waja wa Mungu ila sabilillah, ndio kilichowafanya wakawa ni mawalini wakubwa. Wa idha lam takun ahla, kama wewe itakuwa sio ahli kweli wa irshadi, falaisa laka tariq, hauna njia ila usuli ahliya, ukafika kwenye uahali wa kheri, hutopata kheri. Maanaelewa? Illa fila alkhairi wa dua ilayhi, illa isipokuwa ni kutenda kheri, wa dua, na kuombea Mungu. Mwanaelewa? Lakini wa idha lam takun ahla, na itakuwa si ahali wewe katika hawa akabili, basi falaisa laka tariku, hauna njia ila husuli ahliya, ambayo itakufikisha kwenye uahali huo, uahali wa kheri, huo uahali wa ukubwa wa walii, illa fila alkhair, illa fila alkhair, umeelewa? Ila kutenda kheri, wa dua, na kuomba dua, ilaihi, ikufikishe huko. Mwanaelewa? Wa inamashuumu, akasimengenevu ukorofi, sawa, fi dawa, uko katika hayo madai unaodai, waduau ila khairil haki, waduau, na kuombelea, ila khairil haki, kwenye kuelekea isiyokuwa haki. Ndio ukorofi huu. We waletewa kheri, eongoza watu, siongozi maana sina ilmu, wajiombea balaa, wajiombea matatizo, ndio maana yake eh? Wa alaika bijabiri kulubil munkasirin, najilazimishe kuziunga, bijabiri, kuziunga, kulubal munkasirin, nyoyo za wenye kuvunjika. Wa alaika bijabiri kulubil munkasirin, jilazimishe kuziunga nyoyo za wenye kuvunjika. Wa mulatafati dhuafa, na kuwafanyia huruma au mbazi watu wanyonge. Walmasakini, na maskini wafanyie huruma kila saa, wakikujilia wasaidie, sawa. Wa muwasati lmukillin, na kuwasaidia wachache wasiokuwa na uweza wasaidie, kupeana kupo. Wataisiri ala almusirin, na kufanya wepesi kwa wale wazito wakati ambao hawana kitu, wafanyie wepesi, ndio Uislamu.
Wa ikiradhi almustakirin, na kuwakopesha wanaokopa. Mwanaelewa? Lakini ndugu yako kijana ana shida, mkopeshe, wala usimkere katika kulipa. Muombe Mungu apate wepesi akulipe, ndio utaona haraka atakulipa haraka haraka. Lakini sio wasi apenda kukopa sana yule, mimi kanikera yule bwana. Sio vizuri, si Uislamu. Dabul ulama, dabul auliya, dabul muslimin almu'minin alkamilin, ndio hawa. Umeelewa? Lakini leo Muislamu mwenzake amuomba, ndio sababu ya kumtangaza, kaniomba. Na wewe unayetangazwa na mwenyewe umekaa umefungwa, kapenda kuomba yule, mashehe nyundo ndio wale, katika mashehe nyundo wale. Wewe una akili kweli wewe? Wewe Muislamu kweli wewe? Nani anayeomba kwa kupenda ya Rabbi? Hakuna anayeomba kwa kupenda hata mmoja. Je, Mungu akakuonda kule kuomba ule ufakiri akakupa wewe, utajiri akampa yule aliyokuomba. Mungu ashindwi, ni faalu lima yuridu, inma amruhu idha arada shay'an an yakula la kun fayakun. Itakuwaje? Kwa tusiwe na kauli mbaya kwa watu wanyonge wanapotufuata, tuwasaidieni kama tunacho. Hatuna wajibu vizuri. Alkalimatu tayyibatu sadaka, mjibu vizuri, ndugu yangu, Mungu atakusaidia. Mimi hali yangu siwezi, si jambo limekwisha. Lakini fahari yako ni kumdhalilisha, ni kumnyongesha. Shauri zako, Mungu anaona, na kila mmoja kamuumba Mungu. Hakuna alioumbwa na choroko wala korosha hapa. Mungu ni mmoja tu. Maskini kaumbwa na Mungu, tajiri kaumbwa na Mungu, mwenye uweza ni wa Mungu, asokuwa na uweza ni wa Mungu. Na Mungu anaona, nadhirun alaikum, shauri zenu. Wa fil hadith inna thawaba alkarad, hakika thawabu za kumkopesha mtu yazidu ala thawabi sadaka, zinazidi kuliko thawabu ya sadaka. Inna thawaba alkarad, hakika thawabu ya kukopesha yazidu, inazidi ala thawabi sadaka, kuliko thawabu ya sadaka. Lakini watu wamegeuza sasa, biashara ya kukopesha ina faida kuliko biashara ya keshi. Angalau watu walivyokuwa wajanja. Subhanallah, maneno ya Mtume yamebadilishwa, amekuja miguu chini kichwa juu. Umeelewa? Inna thawaba karad, aka thawabu za kukopesha yazidu, zinazidi ala thawabi sadaka bithamaniati adhafi kwa ziada ngapi? Ziada 8. Wadhalika, na hilo ni kwa nini? Lianna alkarad, kwamba kukopesha la yahudhuhu, hakumchukui mtu kukopa illa muhtaji, ila mtu anayehitajia. Na mara nyingi sadaka yako mpe yule muhtaji al-ahwaj, wenye kuhitajia mno. Ndio mara kwa mara mimi nikisema kauli mbiu yangu, waletee wanafunzi wa madarisi sadaka. Kuna faida mbili: umemsaidia Muislamu, alafu umetafuta fadhila za ilmu kuja nyumbani kwako. Asa Mungu kwa baraka ya kusaidia wewe tu, kuwasaidia tulabu ilmi, akakuletea mche wa ilmu nyumbani kwako. Watu waona tuwapigia debe wanafunzi wetu, sio hivyo? Kuna faida kubwa. Haraka mtu le naambia masikini, watu waje wale mayatima, mayatima. Una hakika mayatima hawa si vyeti tu vyatolewa? Achukua mtoto wa miaka 7, mama yake kazini, kazaa mwenye kadanga huko kazini, watoto 6 7, awapeleka kwenye vyeti vyake vya kuzaliwa. Hawa maskini baba yao kafa. Wanawake wana roho ngumu shekhe, hawashindwi. Watia watoto wasiokuwa watu kila siku majumbani, watashindwa hilo? Mwambio njoni mwasaidie watu madaris, tulabul ilmi. Mtu yuko mujahidi, yuko katika jihadi ya kuitetea dini ya Mungu, ndo asaidiwe huyo. Lakini watu mayatima bwana, mayatima bwana. Haya, nendeni nyinyi mwajua kuliko sisi. Nendeni kwa mayatima, wapelekeni. Na mwasababisha wanawake wazae kila siku watoto, wawaletee mwenye mabanda yenu. Hamna kitu chote mtakachofanya upekuzi mkajua huyu ni yatima wala si yatima. Hakuna. Eti ni cheti cha kuzaliwa. Cheti sichaandikwa tu. Na anaandika nani? Shauri zenu basi. Lakini mimi Mungu akanipa hela, nitakufa mwenye hizi madarisi hizi. Watakula biriani hawa kila siku ya pronzi hawa. Inshallah ya Rabbi Mungu nipe. Na unipe taufiki ili na ulisema nifanye hivi hivi. Wakusaidiwa ni wanafunzi twalibul ilmi jamani. Haya twendeni. Wa alaika bitazia, jilazimishe kutoa tazia. Tazia ni pole tu jamani. Sio kwamba tazia ni hela, tazia ni pole. Sisi tumefanya na shanga zetu juzi, kwa niambieni mwalimu pole kwa msiba, ndio tazia. Sio panga utie kifundo mfukoni unipe. Hayo hiyo ni sadaka eh? Wa alaika bitazia, jilazimisheni kutoa tazia. Mani kumpa ambaye nazalat bihi musibatun, umemshukia yeye musiba. Sawa jamani eh? Waka alayhi salam, man aza muswaba, mwenye kumpa tazia mwenye kupatwa na msiba ai abarahu au ameandikaje? Swabarahu ndio nzuri.
Sabarahu, mela vizuri, akampa subra, yani wamsubirisha Mungu inshallah akupe malipo, vuta subra ndugu yangu, ndio mambo ya Mungu. Kana lahu mithla ajrihi, nawe ana mfano wa malipo yake yule mwenye kusubiri. Mana aza muswaba, mwenye kumpa tazia mwenye kufiwa na msiba, ai swabarahu, maana hiyo tazia yenyewe ni kumsubirisha ukamrudisha kwa Mungu, sawa. Kana lahu, awe mwenye kufanya hivyo ana mithla ajirihi, mfano wa malipo yule aliyopatwa na msiba. Sawa jamani, eh? Twende. Waiyaka wa shamata, tahadhari wewe shamata. Shamata mwalijua cheko cheko lile amba, leo ambiwa sio mchezo leo. Hapo Shamsia hapo, kumetokea mambo hapo. Waambiwa leo bwana Mwalimu Idi bwana akaulizwa swali bwana likamshinda hilo swali. Shamata hilo cheko, aibu ya mwenzako, tatizo la mwenzako. Mwanaelewa? Bi ahadi minal muslimin, usidhihirishe cheko cheko mela zuri baya kwa yoyote katika Waislamu. Wa hiya antafuraha, ni kufurahi bima nazala bihi minal maswaibi, kwa lile ambalo limemshukia, bima yanzilu bihi, ambalo limemshukia kwalo mwenzako, minal maswai, katika misiba. Ndio yote mifano kama vyombo vya habari, si mzee Yusuf si kaingia kwenye tarabu, si alitoka kafanyaje. Isiwe ni sababu tena kutiana ila sana. Kweni waangalifu, hadharishieni kuwatumia akili kubwa katika dini yenu. Lakini wasiokuwa Waislamu wanawaangalia, wawacheka na nyinyi vile, huyu kaapiza, huyu kakataa, huyu kafanyaje, sijui nini, wanawacheka tu, waangalia tu makafiri pale. Waka alayhi salam, la tudhhiri shamata bi akhika, usidhihirishe cheko cheko kumdhihirisha ndugu yako. Yuafihi la, Mungu aweza akamwafu akamtoa kwenye hilo balaa, akamtoa kwenye hilo tatizo. Wayubiliaka, na Mungu akakuonda wewe, ilo jibalaa likakupata wewe. Hiyo njaa huko kuomba unakomtangaza mwenzako, unakomcheka mwenzako, Mungu hashindwi, akamfanya tajiri sasa hivi huyo shekhe akawa na majimali yake, hana haja kumtaka mtu msaada, alafu kile kigongo kikaja kwako, utakiweza? Mungu anampa mtihani mtu kwa kiasi anavyomjua imani yake na moyo wake. Hii njaa hapa mashehe, akiona mashehe wanajua njaa, wanaujua Uislamu wao, ndio maana Mungu awapa shida mashehe. Sasa kama matajiri mna hamu nao umaskini, mashehe wa matajiri mwe na njaa, endeleeni na maneno ya kijeuri tu. Mungu siku moja atakuja kuwabadilisheni. Si wajeuri nyinyi, shauri zenu. Si kitu kizuri bwana. Kwani mashehe hawana nyoyo? Mwanaelewa? Lakini sio vizuri. La tudhihirisha mata tabi akhika, usidhihirishe cheko cheko baya kwa ndugu yako. Yuafihi la, Mungu atamwafu, atamuondolea lile balaa, alafu yabtali yaka, atakuonda nalo wewe. Wahadhari, ogopa antuira muslima bidhambi wakafihi, hadhari ogopa kumutia aibuni Muislamu kwa dhambi ambalo limemtukia. Fa ina man ayara musliman bidhambi, yoyote mwenye kumtia aibu Muislamu mwenzie kwa dhambi, lam yamut, hatakufa. Huu ni Mtume anasema hivyo, hatakufa hata yubtala bihi, mpaka aondoe na dhambi hile. Angalia sawa Waislamu, jambo dogo hawa wapelekana polisi, jambo dogo uke na mtukana mwenzake, sijui nini. Kama mtu hakusoma, kama mtu hajasikia hadithi hizi za Mtume, sio vitu vizuri. Haraka tu mna mdomo umenyanyua, umwaibishe mwenzako, umdhalilishe mwenzako. Wewe hujasoma, na kama umesoma hiyo elimu yako ya kusaidia nini uko hivyo? Kwani waangalifu jamani. Tuendelee au tusimame hapo? Tuache hapo eh? Basi inshallah Mwenyezi Mungu atuafikisha haya, tuathiri katika nyoyo zetu, tuwatumie haya kwa ikhlasi inshallah, kwa baraka za mashehe zetu, kwa baraka za mwenye Mtume na maswahaba zake inshallah. Tuwe watu wa kheri inshallah, tusiwe na tabia ambazo ziko nje ya Uislamu, hasa sisi tunaojua. Mashehe mnaonizunguka, mashehe mnaonisikia duniani, tuweni na tabia za Mtume ili tufike vizuri salama kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.